Ni Jumamosi nyingine tunakutana katika magazeti yetu, mtazamaji wa TBC Online, na siku kama ya leo huwa tunafanya uchambuzi, nikikutana hapa ama nikimwalika muhariri, tukijaribu kuangalia vichwa vya habari ambacho kichwa habari ambacho kimetawala wiki nzima, lakini pengine tukiangalia vichwa vya habari vingine ambavyo vimeweza kuandikwa katika magazeti yetu katika TBC Online. Mimi naitwa Anuari Mkama, nipo na Amini Anthony Mgeni ambaye tena wiki iliyopita nilikuwa naye. Karibu sana Amini Anthony Mgeni ambaye yuko hapa hapa TBC Online na yuko TBC Taifa pia, TBC FM, TBC TBC1.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Na moja kwa moja tuanze Amini, habari kubwa ambayo tulizungumza wiki iliyopita kwamba habari inaweza kaanza Jumatatu ikatawala mpaka siku ya Ijumaa.
Naam, naam, naam.
Na tumeona wiki hii kubwa zaidi iliyotawala ni ufunguzi wa maonesho ya viwanda vya jumuiya ya nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC.
Sadi, naam,
Na Mheshimiwa Rais alizindua, na kubwa zaidi alilolisema ni kwamba ni lazima hivi sasa viwanda vya Afrika viwe havipeleki tu ghafi, kwa sababu amegundua kwamba ghafi inasafirisha ama inafanya biashara ya malighafi kwa faida na kwa nje tena asilimia 62, na magazeti mengi yakatoka na ile habari.
naam. Faida inakuwa nje zaidi. Naam.
Unaizungumziaje hii habari ama ili kwa sababu ya mkutano ama kwa sababu pia kile ambacho kilizungumzwa na kilijadiliwa siku ile?
Naweza kusema kwanza kwa sababu maonyesho haya yamekuja, lakini pia dhana kwa nini yafanyike wakati huu. Yalifanyika wakati huu kwa sababu SADC ilitazama Tanzania inakwenda wapi, na moja kati ya sababu kubwa kwamba yafanyike maonyesho ya viwanda, walijaribu kuangalia Tanzania inaenda wapi sasa hivi, na wakagundua kwamba asilimia kubwa Tanzania imeamua kujikita katika uchumi wa viwanda. Mluzi wa viwanda unaimbwa, na mara nyingi rais anazungumza kwamba mnyororo wa thamani kwenye mazao unaishia kwenye viwanda. Kwa hiyo asilimia kubwa uishi hapa hapa, ufanyike hapa hapa.
Naam.
Unakumbuka rais wa Kenya alivyomtembelea rais alipokuwa mapumzikoni kule Chato, Uhuru Kenyatta, waliomba, walikuwa na shida ya mahindi, lakini akamwambia hapana, inabidi yachakatwe hapa hapa kwa viwanda vya hapa, uende unga kule.
Naam. Naam.
Maana yake nini? Anapeleka ujumbe kwamba imefika wakati muhimu sasa Tanzania kujenga viwanda vya ndani ili asilimia kubwa mapato haya yawe yanapatikana hapa, mnyororo wa ajira uwe mkubwa kuanzia kwa mkulima kuja kwa mtu wa katikati kuja mpaka kwenye viwanda. Kwa hiyo nje iwe inaenda ile yale matokeo ya mwisho. Kwa tayari rasilimali imetumika kwenye viwanda, watu wameajiriwa, wamelipwa mishahara, kodi imelipwa. Kwa hiyo mnyororo ule wa thamani unabaki hapa asilimia kubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kauli yake ilisadifu moja kwa moja kwamba mwenendo wa nchi, lakini pia mahitaji ya SADC ya sasa hivi.
Aha.
SADC sasa hivi wanaweza kusema tunaelekea kwenye uhuru wa pili ambao ndio uhuru wa kweli, uhuru wa viwanda.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Tanzania mwanzo ilishiriki katika nchi za SADC kwa Zimbabwe, Namibia, tumeona wenzetu akina Agnes Tuniga ambao wako kule Namibia, walizungumza na mzee Sam Nujoma, rais wa kwanza akasema, akazungumza alivyokuwa mgagao, alivyokuwa maeneo ya huku.
Naam. Rais. Naam, Sam, rais wa kwanza wa Namibia, muasisi.
Kwa hiyo sasa hivi ujumbe unaopelekwa kwamba ni viwanda, ni namna gani soko hili tunaweza tukahakikisha kwamba tunalitumia kwa asilimia kubwa, na ukijaribu kuangalia bado tunategemea bidhaa kutoka nje ya SADC katika nchi nyingine, wakati ambapo tunaweza tukategemeana. Kwa hiyo ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Aha. Naam.
John Pombe Magufuli kwamba sasa tutazame viwanda na sasa tutazame namna gani tunaweza tukatumia rasilimali zetu hizi za ndani vizuri, ulikuwa ni mjumbe mwafaka na una sababu ya kuifanya habari hiyo iweze kuendelea.
Aha, sawa sawa mtazamaji wa TBC Online.
Naam.
Hii ndio ilikuwa habari kubwa kabisa na ilianza siku ya Jumatatu, na kama ulivyosikia, kama alivyosema Amini hapa Anthony Mgeni, ni kwamba rais alisema imefika wakati hivi sasa viwanda vya Afrika vipeleke ghafi, visipeleke ghafi, kwa sababu tunauza ghafi yale material ama niseme malighafi tunaziuza kwa asilimia 62, lakini hivi sasa inabidi tuongeze thamani kwa kile ambacho tunakiuza huko katika mataifa ya Ulaya, lakini pia Marekani. Lakini habari nyingine pia ilitawala zaidi, habari wiki yote, habari kubwa ambazo zimetawala ni habari za SADC.
Naam.
Ukiangalia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye alitoka akaenda katika mkutano huu wa SADC, maonyesho haya, na akasema umefika wakati hivi sasa pia wawekezaji wanaokuja kutazama vile viwanda katika maonyesho yale kutoka nchi mbalimbali, ni wakati mzuri wa kuwatengenezea mazingira kuja kuwekeza katika viwanda, na ilikuwa ni habari kubwa ile pia.
Naam. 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 Na ilikuwa ni habari kubwa kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimetazamwa na ikiturudisha kule ambapo juhudi ambazo alikuwa akifanya Mheshimiwa Rais.
Na nukuu hivyo kwa sababu ndiko serikali inakoelekea. Changamoto zipi zinawakabili wawekezaji, kwamba wakija waone ni rahisi kuwekeza Kenya kuliko Tanzania.
Naam.
Kwa hizi zikatazamwa na watendaji walielekezwa kwa asilimia kubwa, zirahisisheni, kwamba mtu akija akute akifika eneo moja anaweza akapata huduma muhimu, asitoke hapa akasafiri hapa akaenda hapa kutafuta habari sehemu tofauti. Kwa hiyo hiyo inafanyika kwa kiasi kikubwa na utekelezaji upo. Kwa hiyo kikubwa ni kujaribu kuangalia ni namna gani sasa watendaji wanatafsiri swala hili kwa uhalisia, kwa sababu kinachosemwa lazima kisadifu na kile ambacho mwekezaji akija Tanzania anakutana nacho.
Nakiona.
Kwa mfano Msumbiji wao, mwekezaji akija akatimiza masharti zote ndani ya saa 72 tayari amepata vibali vyote, anaondoka. Na hili lazima tuvitazame, lakini kwa msisitizo mkubwa tusije tukaweka haraka haraka maslahi yetu yakakanyagwa.
Aha.
Kwa hiyo tufanye hivyo, lakini asilimia kubwa ya tazamo. Lakini pia vyombo vya habari, magazeti yanapaswa kwenda kuangalia na hali ikoje na kujaribu kuandika kwa namna ya kueleza uhalisia kwamba kuna tatizo gani kule, kwa lengo lile la ukosoaji jenzi naweza kusema, ili changamoto ionekane na iweze kutatuliwa moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo vyombo vya habari, magazeti yanapaswa kuandika, kuchunguza habari zile za uchunguzi tunazozungumza zinapaswa kufanyika katika maeneo kama haya.
Naam. Watoe changamoto chanya zile.
Jaribu tu kama mwanahabari utoke hapa uende kituo cha uwekezaji, ujichukulie kama wewe ni mwekezaji unataka kufungua biashara, ujaribu kwenda kupita katika mnyororo ule, kwa sababu uhalisia ni lazima uonekane. Mwekezaji akija anatakiwa apite katika maeneo gani, anakwama wapi? Pale ambapo anakwama unaweza ukaandika kwa kuenda kuzungumza nao kwamba bwana, mbona hapa TIC kuna kukwama huku hivi. Kwa hiyo kukitatuliwa ndivyo ambavyo uhalisia sasa unakwenda, na hali hii inaweza kufanya rahisi mambo yawe rahisi kabisa, hasa umuhimu wa Tanzania katika nchi za SADC ambapo soko kubwa linaonekana, lakini bado Tanzania inaonekana ni mshirika na mdau mkubwa katika kukidhi mahitaji ya soko la SADC ambalo linatazama.
Aha, sawa sawa, mimi tumalizie na hili kwa sababu unaona muda unatutupa mkono. Ukiangalia siku ya jana, Mheshimiwa Rais pia Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ali Mohamed Shein naye alifunga sasa yale maonesho.
Naam. Naam.
Na kikubwa ukiangalia katika gazeti la Nipashe la jana alipigia debe lugha ya Kiswahili kwa SADC, wenyewe umetoka kwa engo hii ama kwa upande huo, lakini ukiangalia Habari Leo wenyewe siku ya jana pia wamesema Shein, serikali imeridhishwa na maonesho ya SADC.
Naam. Naam.
Na hii ni habari ambayo imetawala pia sana siku ya jana.
Naam.
Lakini pia kumbuka wahariri pia jana walikuwa nao wana swala pia zima la siku ya nane nane, kwa sababu unapokuwa mhariri una habari hizo nane nane, waziri mkuu yupo kule na siku kubwa hiyo nane nane na wakulima, lakini pia huku rais wa Zanzibar Dr.
Naam.
Ali Mohamed Shein akifunga tena maonesho ya viwanda ya SADC.
Naam.
Unakuwa ni kichwa kinaweza kauma hapo kidogo.
Na kichwa kinaweza kikauma, lakini ukiwa na taaluma vizuri unagawanya.
Uanze na habari gani?
Kwa hiyo hata mtazamo wa chombo chako unaweza kukigawanya kutokana na mambo haya, kwa sababu maonesho ya Nane Nane ni muhimu na yamefana. Unaweza kuona kwamba umakini wa taasisi zinazoshiriki kwenye maonesho ya Nane Nane unazidi kuongezeka wakati mpaka wakati, na unajaribu kuangalia kwamba kinachosemwa na matokeo yake. Unajaribu kuona kwa mfano gazeti la Nipashe wamepiga picha na waziri mkuu akiangalia ng'ombe.
Picha ya waziri mkuu.
Ng'ombe hawa tunaowaona ni tofauti na ng'ombe tulioona kwenye maonyesho ya Nane Nane miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo unaona kwamba sasa usasa wa ufugaji na umakini unaongezeka. Lakini pia unatazama wakati huo waziri mkuu yuko Simiyu, huku Dar es Salaam maonyesho makubwa kabisa katika ukanda wa nchi za kusini mwa Afrika SADC ya viwanda yakiwa yanafungwa. Lakini wakati huo huo ananadi Kiswahili. Kiswahili miaka ya nyuma ilikuwa lugha tu, lakini sasa hivi ni bidhaa kubwa sana Kiswahili. Kwa hiyo tunaweza katika soko kwenda tu kuonesha lugha ya Kiswahili. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alikwenda Afrika Kusini, akaenda Namibia, alikwenda pia Zimbabwe.
Naam.
Kubwa alilokwenda kule ni kuwasilisha lugha ya Kiswahili kama bidhaa na kueleza kabisa Kiswahili kipo Tanzania na idadi kubwa ya watumiaji wa Kiswahili, wakufunzi wa Kiswahili wako Tanzania.
Sawa sawa.
Lakini nikapenya kidogo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikakuta tayari makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Anangisye ameshatuma timu kwenda Zile nchi zote ambazo Mheshimiwa Rais amepita, ya wataalamu kwamba tunaweza tukakifundishaje, kuangalia kutathmini mahitaji ya kule ni nini. Kwa hiyo hata Dr. Shein alijaribu kutazama na hata wadau waliokuja wanaona kwamba nina uhakika idadi ya watu watakaojifunza Kiswahili hasa kwa lengo la mahitaji ya kiuchumi itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu wanajua kwamba sasa Kiswahili ni bidhaa na lugha ya kiuchumi itakuwa ni Kiswahili. Kwa hiyo hiyo wote ni upepo ambao unaelekea na unaelekea huko na unaibeba Tanzania kwa mgongo wa nyuma.
Unaelekea huko
Kwa hiyo ni kazi kwetu kujipanga kutembelea upepo huo vizuri.
Sawa sawa.
Maana nasema ni wakati wa Watanzania kuvuka nje ya mipaka kutazama fursa za kiuchumi.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Amini na mtazamaji wa TBC Online, kumbuka wiki iliyopita wana Jangwani, Yanga, jezi za njano na kijani walitawala sana katika magazeti kwa sababu ilikuwa ni siku ya wananchi, lakini wiki hii shughuli ilikuwa pevu Jumanne pale. Salum naye alikuwepo pale, bila shaka uliangalia katika zile TBC Online, ukiangalia zile video hata kwa chini utaziona jinsi Simba shughuli ilivyokuwa pevu. Ulikuwa unadhani ni weekend, lakini Simba walijitokeza. Kwa hiyo Simba kusema kweli walitawala zaidi katika magazeti. Ukiangalia katika kurasa nyuma zote zilikuwa ni rangi nyekundu. Sijui itakuwaje wiki ijayo. Mimi naitwa Anuari Mkama. Hii ni TBC Online. Asante na kwaheri.